Lakini watu wanaendelea kumtupia maneno Juma Lokole, akionekana yeye pia alikuwa ni shida au sababu kubwa sana ya haya mahusiano kutoweza kuwa na baraka, kwa sababu yeye hapendi sana Harmonize kuwa na Kajala. Hatujui sababu ni nini, hatujui ugomvi wao ulianzia wapi, lakini watu wengi wana connect kwamba huenda kwa sababu yuko karibu na Diamond, kwa hiyo anamtupia hayo maneno kwa ajili ya muone Harmonize akiendelea kudrop. Lakini nataka nipate comment yako kutoka kwako Juma, unahisi kwa nini hapendi Kajala awe na Harmonize?
Ni kwa sababu kwanza Kajala hayuko upande wote. Konde Gang ni watu wake, Wasafi ni watu wake. Kama ilivyo tu akina Irene Uwoya, wakina Wema ndio na Wasafi ni tofauti kabisa, kwa sababu ya vitu walivyomtendea. Wema ndio ataka kabisa hata kuwasogelea wakina Diamond, lakini wakina ndiye Ezekiel hao kote kote wapo. Kina Jackie Wolper hawana upande. Ila Wema yeye hataki kabisa Wasafi. So Juma Lokole yeye ni chawa wa Wasafi, hawezi kumfurahia hata Alikiba, hawezi kumfurahia Harmonize kwa sababu Harmonize ametoka Wasafi kwa vita, kwa ugomvi. Kwa hiyo hawezi kupendelea mafanikio na hawawezi kuona Harmonize ana mwanamke wa nyota yake, sababu anajua akiwa na mwanamke wa nyota yake atakuwa juu, atamsumbua bosi wao, kwa maana nani? Ya Diamond. Ishaelewa. Kwa hiyo siwezi kushangaa kuona Juma Lokole anabeza mahusiano, ila mimi tu ninachoweza kusema kama nilivyomshauri Juma Jux wakati wa harusi yake, ukifunga ndoa marafiki zako wawe mtaani, mkutane wapi? Mtaani, studio, kwenye maconcert, nyumbani. Kwa dunia sasa hivi, piga chini machawa. Hata mwanamke umepata mchumba, piga chini mashoga zako. Sisi tulisoma chuo, sisi wale wale ndio wanachukua bwanako, wale wale ndio wanaharibu mahusiano. Kuna watu sasa hivi unamkaribisha nyumbani kwako, kumbe katumwa anavizia nguo yako. Wewe mwanamke unajua ni rafiki yangu na mimi nishawahi kuwa na mwanamke anaingia na chumbani kwangu, nilikuwa nakaa Mbezi Beach, anaingia chumbani kwangu na rafiki yake. Namwambia vipi, mimi nimekaa barazani kama huyu rafiki yangu namwamini sana. Nikamwambia unamwamini sana, subiri. Ila nishaachana naye. Alikuja akamchukulia bwanake. Ndio ananipigia mimi, kanifanya hivi, nikamwambia nilikwambia. Nikamtokea pwani. Kwa hiyo marafiki wa kiume, sijui marafiki wa kike, piga chini kwenye mahusiano. Nyumbani kwako ni wewe na mkeo na watoto wenu kama na watoto.
Sure.
Lakini ukiendekeza kama hivyo eti marafiki sijui wasanii sijui nani nani, utashangaa ndoa ya Jux inakufa. Utashangaa mahusiano ya Harmonize. Kwa hiyo ninachomshauri Kajala, kaa na Harmonize, zungumzeni wawili, machawa piga chini. Walishawachonganisha mwanzoni, mkatengana, Mwenyezi Mungu kawarudisha, piga chini. Swima
Kwa sasa hivi wakina Juma wote sasa hivi wapigwe chini kabisa kwa Kajala.
wakina nani?
Juma si ndo mtu wa karibu,
Si ndio wakina Lokole, si ndio? Machawa sijui wakina Mwijaku, piga chini. Kama Harmonize Mwijaku ni chawa wako, mkutane huko kwenye show, mkutane studio. Kuhusu Kajala na Harmonize, piga tu, fukuza. Kama kweli wako serious na mahusiano, fukuza. Wabaki mtaani, kwamba tukutane mtaani, ni post, nisifie, promote nyimbo yangu, chukua hela hii hapa, katangaze kesho natoa nyimbo mpya huko, sio ndani ya nyumba yangu. Ushaelewa vizuri? Sio kwamba sisemi wasizungumze nao,
ila wape distance kidogo.
namaanisha kwenye madhabahu yako, yani nyumbani kwako, yani wasiwe, weka limitation, wasiwe ndani ya mahusiano yako, ila mtaani speak to them, ongea nao, deal nao. Kama kuna jambo wanataka wa promote, let them push. Ushaelewa vizuri? Yeah.
Lakini watu sasa hivi wanasema kwamba Juma amezidi unafiki. Siku ya jana bwana alitokea pale maeneo ya White Sand pale na alionyesha upendo, furaha kuona kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana, mpaka akawa anamfundisha Kajala mpige kisi la hapa. Watu wanasema mbona Juma huyu atulii, mara watu wakiachana yeye yupo upande wa kufurahia kwenye kuachana. Leo ameona amerudiana, anasema tena yeye ana furaha kubwa mpaka machozi ya furaha anataka kutoka. Huyu Juma amekaaje?
Hakuna mtu mnafiki dunia. Kwa hiyo na ndio maana inafikia hatua usitaki kuingilia watu wanaoachana. Kesho kesho kutwa aibu kwako. Kwa hiyo kwa Harmonize na Kajala, ili mimi kwangu siwezi kulishangaa, ila tu mimi ninachoweza kusema kwamba wamerudiana. Kajala sio mtoto mdogo, kwa sababu Kajala namjua toka mwaka 2000. Game yetu sisi inaanza Bongo Flava, ndio tuko na kina Kajala Billicanas. Kwa hiyo Kajala ni mtoto wa town, anajua kila kitu.
Kwa hiyo kwa umama alionao na ubibi alionao sio mshamba tena wa dunia. Harmonize naye kapita huku na huku, nafikiri naye akili imekoma. Kwa mimi ninachowatakia tu wawe na strong relationship kwenye mahusiano, wamiliki upendo, amani na furaha.
Kuna watu wengi walishazungumza, nadhani hata wewe brother, ili unaweza ukalichangia pia kuhusiana na haya mahusiano kwamba Harmonize akiwa na Kajala kuna vitu vingi vinakuwa kwake. I mean, atatunga nyimbo kali, atafanya sana jitihada za kufanya mziki wake uende, lakini pia Kajala huwa anapata sana madili mengi sana, endorsement nyingi sana anapata. Kwako kama kaka, hili lina ukweli wote?
Na ndio hicho kitu kwamba huenda Harmonize mwenyewe alishaona hicho kitu, sababu Kajala ana matangazo kibao. Harmonize naye yuko na Kajala alipata matangazo Sayona, alipata CRDB Bank, akaja akaingia kwenye upuzi wake CRDB Bank wakampiga chini. So ndio hiyo naokuambia kwamba relationship is not just a sex. Kuna vitu vya ziada, sio sex. Changudoa linajua hata kukukatikia mpaka juu ya dari, lakini kesho nalipiga chini. Kwa hiyo mikatiko is not marriage. Wewe hata uninyonye kinyayo zangu, sio uninyonye masikio, lakini kama ndoa haipo, haipo tu. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo Harmonize naona kaligundua, nimeachana na Kajala, nilikuwa hapa na kweli wakati wa Harmonize na Kajala, Harmonize alikuwa vizuri mpaka ile nyimbo ntau ikakita nyimbo zangu pendwa za Harmonize ziko kama tano, Never Give Up, kuna ile nyimbo mtoto anamsumbua mama, mama yuko wapi sijui inaitwaje ile nyimbo?
Atarudi.
Yes, atarudi, si ndio nyimbo yangu pendwa, na hii nitaubeba msalaba ambao alimwimbia nani? Kajala.
Hata kwenye video alikuwepo.
Kwenye video alikuwa. Kwa hiyo nyimbo ambazo za Harmonize hizo tatu, Never Give Up, hiyo mama atarudi, na hii msalaba nitaubeba. So nafikiri kaja kuligundua hilo kwamba hili ndio chaka langu, Kajala ndio chaka langu mimi, kwangu mimi kama Mambas 24 na wa bless kwa mikono yote miwili. Mwenyezi Mungu awe na nyinyi, damu ya Yesu Kristo wafunike utosi mpaka unyayo, mmiliki upendo, amani na furaha. Life goes on. Kwa sababu bila upendo, amani na furaha kwenye mahusiano hakuna kitu. Unaweza mwanamke ukaolewa na jitu lina hela, lakini linalala kila siku nje, linakutumia tu sometimes anakuambia niko sehemu fulani, kumbe yuko Dar es Salaam hapa hapa, yuko kwenye mahoteli na wanawake. Kwa hiyo hapo umekosa furaha, umekosa upendo, umekosa amani. Sio, umenielewa vizuri? Na mapenzi ili yadumu ni lazima kuna kitu kinaitwa love plus respect, yaani upendo na heshima. Mimi nikiwa na mwanamke wangu, la kwanza kitu kikubwa ni kumheshimu. Kama nikimheshimu siwezi kumchiti, kumdhalilisha hata mtaani. Unajua kuna mahusiano mengine mwanaume anaweza akawa analala na wanawake mtaani, analala na marafiki zako, maana yake anakudhalilisha. Au mwanamke anafanya hivyo, anakudhalilisha. So heshima ndo kitu cha kwanza kwenye mahusiano, kumheshimu mwenzi wako, alafu ndio unakuja upendo. Uweze ukaniambia mimi, kuna wanaume mimi nakaaga nao wanasema mimi mama fulani ndio kila kitu, lakini hapo umekaa yuko na mwanamke, unabadilisha wanaume kila siku, lakini mama fulani ndio kila kitu. Umheshimu, yani hapo heshima ndio imefanya nini, imekosekana. Ndio ni superwoman kwako, ni wife materials, lakini kwa nini unamcheat? Kwa sababu umekosa heshima kwake. Ile unampenda, ila heshima ndio imefanya nini, imekosekana. Kwa hiyo ili mahusiano, na sio tu kwenye mke na mme, hata mkiwa kwenye kundi lolote lile la kijamii, huwezi kuwa na unity na mtu ambaye humheshimu na humpendi. Heshima kwanza. Hata mkiwa kwenye chama cha siasa, mpendane, lakini kikubwa kuheshimiana. Love plus respect, the answer is unity. Hamwezi kuwa na unity, kuwa na umoja kama no love, no respect. Kuona kwenye ndoa the same, you love, respect your child, your children, love and respect your wife, love and respect your husband. Hiyo ndo.
Bongo Trendy TV.